Awesu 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 kushapenyeza nzuri sana ile Kagera Sugar katika lango la KMC. Muhilu Yusuf Muhilu, kona jaribu ambalo anakwenda kufanya Kagera Sugar, alikwenda kumchekecha Boniface Maganga, lakini shuti yake Yusuf Muhilu anakwenda kubabatizwa. Awesu anaweka kona ndani kwenda kucheza, mwamuzi anasema kwa penalty, haina ubishi wala haina lawama hiyo. Florentina Zabron, mwamuzi kutoka kule Dodoma, aliona kabisa dhahiri wa shahir mchezaji wa Kagera wakati ana control mpira akaweka katika penalty box. Mchezaji wa KMC anakwenda kucheza kwa mkono na KMC wakiwa wameridhia. Hii ndio fair play, kitu ambacho kinaonekana, na amekwenda kuweka pale Awesu Awesu dhidi ya mlinda mlango Juma Kaseja kwa ajili ya penalty. Na video mimi katika ile mikwaju mitano mitano kama unapiga na penalty, Kaseja hawezi kumfunga zote, lakini kwa moja namna hii. Haya, Awesu Awesu na Juma Kaseja, Awesu Awesu anaweka ndani, Awesu Awesu, bao la kwanza kwa Kagera Sugar dhidi ya KMC. Anamhamisha Juma K Juma, awa Juma Kaseja na mpira pale kuweka kambani, fanya bao moja kwa Kagera. Awesu Awesu, bao moja kwa Kagera Sugar tukakule Bukoba, akiwa anaambiwa jambo. Awesu Awesu, Maxime, kocha mkuu wa Kagera Sugar, kwake ni furaha vile vile. Ni mwanzo mzuri katika mchezo ambao hakika wakitangulia Kagera Sukari. Awesu Awesu, penalti yake ilikuwa nzuri sana, na hiyo ndio kona ambayo ilikuwa imechongwa, alikwenda kudoa kidogo tu Mujwa Huki. Kaseja akaenda kulia, mpira umeenda kushoto. Maganga, Serge Tape, Kabunda Hassan unaondoshwa. Free kick anaambiwa ipigwe kuelekezwa Kagera kwa jinsi ambavyo kwenda kucheza Mujwa Huki haukuwa sahihi bila shaka. David Charles Luende imeshapita nzuri sana ile kwa Nasoro Kapama, kawai kuondoka, anaweka nafasi nyingine. Bao la pili kwa Kagera, anaweka ndani mpira ule pale na kumwacha mlinda mlango Juma Kaseja akiwa hana la kufanya. Peter Samson Mwalianzi anaweka mpira pale katika lango la KMC. Walianza namna hiyo, Nasoro Kapama akaweka ndani, ukamkuta Peter akaweka mpira pale kushoto kwa Juma Kaseja na kuiandikia Kagera Sugar bao la pili. Bao la mapema sana katika kipindi hiki cha pili, kwenda kuanguka kule pembeni na Boniface Maganga. Safari ya KMC katika dimba la Uhuru inaanza kuwa ngumu. Vijana wa Mecky Maxime wakiwa na nawiri tena. Peter Samson Mwalianzi, Teji Tape, Tape aweka ndani mara kwanza kwa KMC. Mzaa mzaa tu mpira pale umempita mlinda mlango Benedict Tinoko. Dakika 87 inakwenda, mabao ni 2-1. KMC wanapunguza sasa ile idadi kwa kupachika mpira ule pale kambani. Serge Tape alikwenda kuweka mpira ule pale, angalia kwenda kuwadaa walinzi wawili Hassan Isiaka na Waita Gereza, akauchop taratibu ule mpira na kumpoteza mlinda mlango Benedict Tinoko, na alikuwa kugongwa kichwa na mchezaji mmoja na kumpoteza timing Benedict Tinoko na kujaa wavuni.